Na jamanini, mashia tatizo lao wanaoyazungumza sio yaliyomo ndani ya vitabu, huzungumza kutuvutia sisi. Khilafa tunayo sisi Ahlul Bait, na sisi ndio Ahlul Bait tunamkubali Sayyidina Abubakar kama ndio wa kwanza katika alosilimu. Sayyidina Umar twamkubali kwamba yeye ndio alioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar hafuati njia ila shetani hufuata njia nyingine.
Kwa hiyo na kwa vitabu hivi viliopo hapa vinathibitisha kwamba hao Shia wananakili kutoka kwa wanaulama wao, kama vile Mufidi akinukuu kutoka, wakichukua riwaya hizo kutoka kwa Ahlul Bait alayhimussalam. Umenielewa shekhe? Lakini wakasema kwamba ingawaje Mashia wamefanya ghuluwan kwa Ali, wamempa daraja kubwa sana. Ala kulli hali, kama ulivyosema, Mashia mapote yatazungumziwa katika nafasi yake, lakini kwa sasa hivi tunakuelewesha kwamba neno Shia au Mashia sio Wairani, sio dhehebu lililoanzishwa na Wairani, hapana, bali ni dhehebu linalofahamika, asili yao huchukuliwa kutoka kwa Ahlul Bait alayhimussalam toka enzi za Mtume, na masahaba wapo waliokuwa wakifahamika kama Shi'atu Aliyin toka enzi za Mtume katika Bani Hashim na wasiokuwa Bani Hashim, tutawataja insha Allah. Kwa hiyo uelewa wako wa kwanza Shekhe Izzuddin ni batil. Ushia sio pote au kundi lililoanzishwa na Wairani, no, bali ni kundi sahihi la asili, limepatikana na linafahamika toka enzi za Mtume kwa ushahidi ufuatao. Sasa hapa nilikuwa ninakupa neno Shia, watu wako wanaojua, na tutaona mbele pia wana ulama wakizungumzia ushia na wakiufahamu ushia, kwa maana ni watu wanaochukua au mukiruna biwilayati Ali alayhi salam. Kwa tutaona insha Allah. Kwa hiyo uelewa wa kusema ni pote au kundi la Wairani sio kweli, kundi lenye kufuata pesa si kweli. Hiyo ni taarifu ya chuki, ni taarifu ya ulionayo katika moyo, na una vitabu lete, una dalili thibitisha kisomi kwa akhlaki na busara, kama ulivyokuja kabisa kwamba lengo lako wewe ni tunaeleweshana na tunawekana mambo wazi, ili kila mmoja ajue namna gani atamrithisha Allah kutokana na sehemu yake yeye aliko. Umenielewa Sheikh? Kwa hiyo ndiyo hiyo tuliyopo. Kwa hiyo uelewa wako tunaendelea kusummarize.